Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Nabii wa Mungu Joshua BM. Napenda nikukaribishe kwenye kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani siku ya leo. Na utakuwa nami katika kipindi hiki, nitakuongoza katika neno la Mungu pamoja na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Leo ndio siku ambayo Mungu ameifanya, ambayo Mungu anatamani tuongezeke na kukua katika kumjua yeye, katika kumjua yeye kiusahihi na maarifa ambayo yatatusaidia kuwa watu ambao tutaishi kuyatimiza na kuyatenda mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Amen. Basi tutaomba pamoja, nikusitu endelea kutazama kipindi hiki na endelea kuwa na muunganiko na kipindi hiki hata tutakapofikia mwisho wa kipindi. Naamini hautabaki kama jinsi ulivyokuwa. Amen. Mungu akubariki sana. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya majira haya na wakati huu. Mungu umeachilia neema na kibali tena kwa ajili ya watoto wako kusikia neno lako la uzima ambalo litawainua na kuwaongoza na kuwaweka katika viwango vya juu. Uinuliwe Mfalme, uhimidiwe Kristo, utendaye mambo ya ajabu, Mungu mwenye nguvu na uweza. Jina lako lina nguvu, lina ushindi sasa na nyakati zote. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana ninakubariki na kutukuza, maana unastahili heshima na utukufu. Katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mtazamaji, napenda nikukaribishe kwenye kipindi hiki, kipindi pendwa kabisa cha Command Your Day hapa hapa Chomozani. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tutakuwa na neno la Mungu ambalo litatuongoza katika kipindi hiki, ambalo litatusaidia na litatuweka katika viwango vya juu. Glory to Jesus. Mungu anapenda tulifahamu neno lake. Mungu anapenda tukue na tuongezeke katika uweza wa nguvu zake. Amen. So siku ya leo Bwana ametupa neema na kibali, tutakwenda kujifunza neno la uzima kupitia neno hili ambalo natamani mtu alifahamu na alielewe, hasa tunavyoendelea mbele na tunavyokuwa katika kumjua yeye na katika kuongezeka mbele zake. Amen. Leo nataka nizungumzie kitu kimoja kinachoitwa ni wapi hasa unatakiwa kupeleka fungu la kumi na sadaka yako. Amen. Wewe ambaye ni Mkristo wa Agano Jipya, ni wapi hasa unapotakiwa kupeleka fungu la kumi na sadaka yako? Kwa sababu gani? Kumekuwa na mafundisho mengi kuhusiana na wapi unaweza ukapeleka fungu la kumi, na watu wamekuja na kila aina ya mafundisho, lakini pia kumetokea watu wanasema Mungu amenisemesha nipeleke fungu langu la kumi sehemu fulani. Mungu amenisemesha nichukue fungu langu la kumi nikawape yatima na wajane. Mungu amenisemesha nipeleke fungu langu kwenye kanisa fulani. Mungu amenisemesha nipeleke sadaka yangu sehemu fulani. Na leo nataka kwa kutumia neno la Mungu tuweze kuelewa na kujua ni wapi hasa ambapo fungu lako la kumi unatakiwa ulipeleke, lakini sadaka yako unatakiwa uipeleke. Kwanza natamani uelewe kitu hiki. Kwenye Agano la Kale fungu la kumi ilikuwa ni sheria. Maana yake ni kwamba usipotoa fungu la kumi kuna vitu vilikuwa vinatokea kwenye maisha ya mwanadamu. Sawa sawa na kitabu cha Malaki, maandiko yanasema ya kuwa leteni zaka ghalani mwangu ili kiwemo chakula cha kujaa na kusukwasukwa na kushindiliwa. Halafu kwa njia hii mnijaribu muone kama sintawafungulia madirisha ya mbinguni. Lakini pia atamzuia alaye asiwe karibu na maisha yako, lakini pia atavunja laana. Kwa hiyo sadaka, amini, fungu la kumi kwenye Agano la Kale ilikuwa ni sheria ambayo inavunja laana. Ilikuwa ni sheria ambayo inamzuia alaye. Ilikuwa ni sheria ambayo ukileta inafungua madirisha ya mbinguni. Kwa waliishi vile. Nao kwenye Agano Jipya Yesu Kristo akafanyika fungu la kumi Ambalo yeye alivunja lile lililokuwa linazuia watu kupaingia patakatifu patakatifu, linaitwa pazia, akalivunja akawa fungu la kumi. Kupitia yeye watu wote wakawa na access ya kuingia patakatifu. Now Yesu akamwaga damu yake, akaondoa laana, akaondoa mateso, akaondoa kila aina ya kizuizi. Bwana asifiwe sana. Lakini kupitia yeye baraka zikaamriwa kutufuata. So kwenye Agano Jipya hatutoi fungu la kumi kwa sababu ni sheria. Tunatoa fungu la kumi kwa sababu kwanza tunamjua Mungu ya kuwa imetupasa kuenda mbele za Mungu na kupeleka sadaka zetu na zaka zetu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usitoe kwa sababu ni sheria, unatakiwa utoe ukiwa na ufahamu, ukiwa unaelewa ya kuwa imekupasa kufanya hivyo kwa sababu unamjua Mungu na una upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo mtu yoyote aliyemjua Mungu anajua kile ambacho Mungu anapaswa kukifanya na yeye anapaswa kukifanya. Kama Mungu katika uweza wake na nguvu zake alijitoa mwenyewe akafanyika fungu la kumi, akafanyika ukombozi, akafanyika wokovu kwa mwanadamu. Je, si zaidi wewe ambaye unahitaji huo msaada wa Mungu kwenye maisha yako? Glory to Jesus. Now listen and listen to me carefully. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari ule wa 5 na wa 6, kuna kitu anaeleza vizuri ambacho ni msingi, ambacho kinaonyesha ni wapi mtu anatakiwa apeleke fungu lake la kumi na wapi anatakiwa mtu apeleke sadaka yake. Glory to Jesus. Now, ukisoma maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema, lakini mahali atakapopachagua Bwana, koma. Amen. Mahali atakapopachagua Bwana, Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake hapo. Maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Mstari wa 6 anasema, pelekeni huko sadaka zenu na sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Glory, glory to Jesus. So, ukiangalia huu mstari hapa kuna kanuni ama kuna vitu ambavyo vinakusaidia kuelewa wapi sawasawa na neno la Mungu, sawasawa na mapenzi ya Mungu, sawasawa na kweli ya Mungu, ni wapi unapaswa kupeleka fungu lako la kumi na sadaka yako, ili kuanzia leo usiwe tena na shida, usipate tena matatizo. Kuna vitu vitatu vya msingi sana ambavyo unatakiwa kuvizingatia. Jambo la kwanza, ile sehemu ambayo unatakiwa kupeleka fungu la kumi lazima uwe na uhakika kwamba ni sehemu ambayo Mungu ameichagua na ameweka jina lake. Amen. Lazima ujue na uwe na uhakika kuwa kwenye ile madhabahu pale mahali ambapo unapeleka ni kweli kabisa Mungu amepachagua kwa ajili yako. Sio wewe umepachagua, sio wewe umepapenda, sio wewe unataka, sio wewe unaamua. Hapana, Mungu ndiye aliyepachagua kwa ajili yako katika jamaa. Ngoja soma andiko vizuri. Andiko linasema hivi, andiko linasema vizuri kabisa, anasema lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake. Maana yake ni mahali ambapo Mungu mwenyewe amechagua kwamba wewe unatakiwa uipeleke fungu lako la kumi na sadaka yako ya sadaka yako katika madhabahu ile. Mungu amepachagua kwa ajili yako. Glory to Jesus. Na sio tu kupachagua, jina lake limewekwa pale, liwe ni sehemu ambapo linaishi. Hapo kitu cha pili anasema a place of his dwelling, ni sehemu ambako Mungu anaishi, Mungu anapatikana.
So sio tu sehemu ambayo Mungu ameichagua, na sio tu kwa sababu jina la Mungu linatajwa, lazima Mungu awe anapatikana, Mungu anaishi mahali pale. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu lazima awe anaishi, Mungu lazima awe anapatikana mahali pale. Lakini kitu cha tatu ambacho tunakiona ni kwamba lazima iwe ni madhabahu ya Mungu. Lazima iwe ni madhabahu ya Mungu. Madhabahu zimekuwa nyingi, na sio kila madhabahu inayotajwa Yesu basi ukadhani ni madhabahu ya Mungu. Lazima iwe ni madhabahu ya Mungu, na utakapoweza kujua hii ni madhabahu ya Mungu, lazima Roho Mtakatifu awe anaongoza ile madhabahu. Na utajuaje Roho Mtakatifu anaongoza madhabahu? Kazi ya Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kulitukuza neno la Kristo. Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kuliinua neno la Mungu juu. Neno la Mungu kulitukuza, kumtukuza Yesu. Anasema Yesu akasema atakapokuja huyo Roho atanishuhudia mimi kwenu. Glory to Jesus. Atanitukuza mimi. My God. Maana yake hiyo madhabahu, utajuaje hii ni madhabahu ya Mungu? Utajuaje kuwa Mungu yuko hapa? Lazima ujue Roho Mtakatifu anamshuhudia Yesu pale. Na tabia za Yesu zinajulikana. Yesu alikuwa ni mpole, Yesu alikuwa ni mnyenyekevu, Yesu alikuwa na upendo, Yesu alikuwa ni mkarimu, Yesu alikuwa hana majivuno. So kuna tabia zinaambatana na Roho wa Mungu. Tunda la Roho lazima lizaliwe katika roho za wanadamu, ambalo ni upendo. Kukikosekana hiyo sio madhabahu ya Mungu tena. Hiyo ni madhabahu ya mtu ambayo imewekwa. So kuanzia leo natamani uelewe na ujue ya kuwa hautakiwi kupeleka fungu la 10 kwa watoto yatima. Ile sio madhabahu, na Mungu hawezi kukwambia peleka fungu la 10 kwa watoto yatima wala wajane. Glory to Jesus. Wala sadaka hutakiwi kupeleka kule. Tunachokipeleka kule inaitwa sadaka ya upendo, love offering, which means wewe unaamua kwa upendo wako ambao unao ndani wa kumjua Mungu katika kile kiwango cha maarifa ya kumjua Mungu, kuwa wewe umefanyika baraka ili uwabariki wengine. Wewe umebarikiwa ili kupitia wewe jamii ya watu wengi wabarikiwe. So when you extend your love offering, which means you are demonstrating God's love to other people. Glory to Jesus. But you don't give tithe to widows and orphans. They are not an altar. They cannot speak for you. It has to be a place where God speaks for you, an altar that speaks for you, a grace that speaks for you. And it has to be the name of the Lord being lifted in that place. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Bwana akusaidie kuweza kuelewa ya kuwa fungu la 10 unapeleka katika madhabahu ya Mungu, na kuna vitu ambavyo Mungu anaonekana katika ile madhabahu. Bwana asifiwe. Pendwa mtazamaji, najua umejifunza kitu siku ya leo. Kama una maswali, kama una kitu kingine chochote cha kutaka kujua zaidi, nitakapoweka namba zangu za simu nipigie, tutaongea, nitakusaidia kuelewa. Ila kwa sasa hivi naomba niishie hapa. Nataka niombe pamoja na wewe. Bwana akusaidie. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 14, anasema na dunia yote itajazwa na maarifa ya utukufu wa Mungu. Ya utukufu wa Mungu. Sio maarifa tu, bali ya utukufu wa Mungu, kama vile maji yaifunikavyo bahari. So ndivyo mtu anatakiwa kujazwa na maarifa ya utukufu ya Mungu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji ambaye amekuwa akisikiliza neno hili lenye nguvu, kuleta maarifa katika ufahamu wa kiroho na namna ya kutenda sawasawa na mapenzi yako. Bwana, ninaomba neno hili likafanyike mbegu, likazae na likaongezeke kwenye maisha ya kila mmoja aliyelisikia neno hili, na ikawe ni sababu na chachu ya kufanya iliyo kweli katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba haya nikiamini, amen. Mungu akubariki.
Umekuwa nami nabii wa Mungu Joshua BM. Nipigie kwa namba ya simu 0678422984. Lakini pia tembelea kwenye mitandao yangu ya kijamii Joshua BM katika mitandao yote ya kijamii. Nitafute, tutaongea zaidi. Hapa tulipofika tumefika mwisho. Endelea kuangalia Command Your Day hapa hapa Chomozani. Mungu akubariki. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.